Yes, karibu tena kwenye Sport Fever ya Ezra TV, kipindi kinachoangazia dondoo mbalimbali za michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Kwa udhamini mkubwa wa Luez Digital Agency, twende pamoja kama pamoja bidi. Michuano ya Chani inayochezwa katika nchi tatu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, imefika katika hatua ya nusu fainali, lakini isivyo bahati nchi zote tatu wenyeji zimetolewa katika hatua ya robo fainali. Tarehe 22 Agosti mapema kabisa Kenya ilitolewa na Madagascar kwa mikwaju 4-3 baada ya matokeo ya 1-1 katika zile dakika 90 za uwanjani, wakati baadaye jioni Tanzania ilitolewa na Morocco kwa goli 1-0 ndani ya dakika 90. Na tarehe 23 Agosti 2025, siku ya Jumamosi, Uganda kama ilivyo Tanzania wao walifungwa 1-0 na Senegal, hivyo kuondolewa katika hatua hiyo ya robo fainali, wakati Sudani wao walisonga mbele kuelekea nusu fainali baada ya kuwaondoa Algeria kwa mikwaju ya penalti 4-2 baada ya matokeo ya 1-1 ndani ya dakika 90. Hivyo katika hatua ya nusu fainali ambayo itachezwa Agosti 26, Madagascar watakutana na Sudani mishale ya saa 11:30 jioni, wakati wao Morocco watacheza na Senegal mida ya saa 2:30 usiku. Ni nani ataibuka kuwa mshindi kati ya Madagascar na Sudani na nani ataungana na mshindi wa hapo kati ya Morocco na Senegal? Basi tuendelee kufuatilia Sport Fever ya Ezra TV na kisha tutajua ni nani ambaye atakuwa ni bingwa sasa wa michuano hii ya Chani iliyofanyika katika ardhi ya Afrika Mashariki ikihusisha nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Baada ya Taifa Stars kutolewa sasa kwenye mashindano ya Chani, hatimaye vilabu vya Tanzania hususani Simba na Yanga wao wamewekeza sasa rasmi nguvu kwenye kampeni mbalimbali za activities zao. Kama unavyojua Simba na Yanga wanakuwa na matukio kadha wa kadha kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara unapoanza. Na Simba Sports Club yenyewe mapema kabisa, almost karibia siku 7 nyuma, ilishatangaza tarehe ya tamasha lao maarufu kama Simba Day, ambapo litafanyika rasmi tarehe 10 mwezi wa 9 2025, na ni pale pale Lupaso au Benjamin Mkapa Stadium, huku pia wakiwa wameshatangaza siku rasmi ya uzinduzi wa jezi zao mpya zitakazotumika katika msimu mpya 2025 2026, ambapo itakuwa ni Jumatano ya tarehe 28 Agosti 2025 saa 7 kamili mchana. Simba watatoka na pamba gani? Simba watatoka na uzi mkali kiasi gani? Tusubiri tuone. Lakini kwa upande wa Young Africans, wao wameitangaza tarehe 12 Septemba kuwa ndio siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambalo ndio tamasha lao kubwa pia na maalumu kwa kutambulisha wachezaji, lakini pia ikiwa ni ishara ya kuwakaribisha mashabiki wao katika msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara alimaarufu kama NBC kwa sasa. Hivyo kama ilivyo kwa Simba Sports Club, Young Africa nao mpaka sasa hawajaweka wazi ni timu gani ambayo watacheza nayo katika siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kama tunavyojua kwamba ni lazima au sio lazima, mara nyingi timu hizi huwa zinaalika timu kutoka nje na kutengeneza international friend match ambayo inakuwa ni ishara ya ufunguzi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo na mashabiki wao wanapata wasaa kuweza kuwaona wachezaji wao kwenye mechi za kimataifa. Lakini mbali na hiyo, wao Young Africans tayari wameshazindua jezi zao mpya zitakazotumika katika msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2025-26, ambapo kama ilivyo kawaida uzi wao wa nyumbani huwa ni rangi ya kijani, na safari hii imenakishiwa na ramani ya Afrika ambayo katikati yake pale pana namba 90, ambayo bila shaka ni namba inayowakilisha umri wa klabu hii ambayo ilisajiliwa rasmi mwaka 1935. Hivyo mpaka sasa ina umri wa miaka 90. Jezi ya ugenini ni jezi ya rangi ya njano ambayo na yenyewe mbali na kuwa imenakishiwa na ramani ya Afrika pamoja na ile namba 90, lakini kuna kitu kimeongezeka kwenye jezi hii ambao wengi wamekitafsiri kwamba ni kijembe kwa mtani wao wa jadi ya Simba Sports Club, ambapo wameweka kumbukumbu ya sakata la mechi ya tarehe 8 Machi 2025 ambayo kila mmoja anaikumbuka kwamba ilikuwa ni siku iliyotakiwa kuchezwa dabi ya Kariakoo, kama ikiwa ni raundi ya pili ya wao kukutana kwenye msimu wa ligi 2024-25, ikiwa ni mechi namba 184. Iliahirishwa na bodi ya ligi muda mfupi baada ya Simba Sports Club kutishia kutopeleka timu uwanjani kutokana na kile wanachoeleza kwamba walizuiwa kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mchezo, wao wakiwa kama wageni wakiwa na haki ya kutumia uwanja kwa mazoezi ya mwisho kabla ya mechi yenyewe. Lakini jezi ya tatu almaarufu kama third kit wenyewe ni ya rangi nyeusi kama ilivyoada, ambayo imekuwa ikitumiwa na Young Africans Sports Club, na yenyewe imekuwa imenakshiwa na mwenge wa uhuru kwenye ubavu wa kushoto. Hebu tuambie kwenye comment hapo, katika hizi jezi zote tatu ni ipi unaiona jezi kali kuliko nyenzake? Sina la ziada kwa udhamini mkubwa wa Luwezi Digital Agency. Naitwa Uncle T Timothy Lev. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Daima kuna wakati ujao.